Mama naye anaishi hapa akiwa peke yake, hana msaada wowote. Ana binti yake moja aliolewa mbali sana, anakuja mara moja moja. Alafu na kijana wake mmoja mjukuu ambaye tabia yake vile vile imetushinda, kwa hiyo hana msaada wowote. Kwa hiyo nitashukuru sana kwa tendo hili ambalo mtamsaidia. Vile vile huyu mama hapa alipo anahitaji wa chakula, lakini vile vile choo hana. Asante sana.
Sisi kama taasisi ya Tulia Trust kwa niaba ya mkurugenzi wetu ambaye ni Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa Umoja wa Mabunge Duniani na mbunge wa jimbo la Mbeya mjini Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, siku ya leo tunakimbiza bendera ndani ya jiji la Mbeya. Bendera ambayo imebeba ujumbe usemao upendo ni nguzo ya maendeleo endelevu kwenye jamii yetu. Na naamini Mheshimiwa Mwenyekiti, tunawashukuru sana kwa kuendelea kumtunza bibi huyu ambaye ninyi mmekuwa naye muda mrefu zaidi kuliko sisi. Kwa hiyo tunawashukuru sana, lakini tunaendelea kuombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa moyo huo wa upendo, tuendelee kumtunza huyu bibi yetu na yeye afurahie maisha kama tunavyofurahi sisi watu wengine. Na nimesikia hizo changamoto ambazo mmezisema, ikiwemo ukosefu wa choo ambacho yeye angekuwa anaweza kujihudumia, lakini pia kama ambavyo mmesema hana mtu wa kumsaidia zaidi yenu nyinyi ambao mkipata chochote mmekuwa sehemu ya kumfariji. Kwa hiyo tuendelee kuwaomba msiishie hapo. Na niendelee kuahidi sisi kama taasisi ya Tulia Trust tutaungana na ninyi kuendelea kumtunza bibi huyu kuhakikisha kwamba hakosi chakula. Kwa hiyo nitaomba pindi tutapompatia chakula leo kitapokuwa kinakaribia kuisha, basi mlezi wa kata mtakuwa mnawasiliana naye na chakula kitakuwa kinakuja kwa huyu bibi. Na leo kama kawaida tutamkabidhi mchele kilo 10, lakini pia pamoja na mavazi. Kwa hiyo hii itakuwa ni sehemu ya sisi kuendelea kushirikiana na ninyi kama ambavyo tumekuwa tukishirikiana kwenye nyakati tofauti. Kwa hiyo kwa kuwa tuko nje ya muda, wacha tukabidhi hicho chakula kwa siku ya leo, lakini tusiache kuwasiliana kuhakikisha bibi halali na njaa. Tunaona kabisa hana nguvu ya kwenda kutafuta chakula. Baada ya kusema hayo, ninawashukuru sana, tumkabidhi hicho chakula. Asante sana.
Usumbija bantu ujindaga
Aiga olina lilya yanje efindu fyevaletila vandu iva
Ngayanga vyenu ni lelo.
kujindaga bantu mujine.
ivyakujindaga mwinza mwajenda
Ene nankani njige ndaji wantu mwemwe mwajenda sana, mwajenda ndaji asanti sana ndakitulia tulia ndaki bunge ndaki sana mwajenda, asante sana,
Utindagitulia. Ubunge utulia. Anasema asanteni sana, anashukuru sana, poleni kwa kutembea, Mungu awabariki. Asante.
asante.